Kwanza awali ya yote, salamu alaikum. Habari za kazi? Mko poa? Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana leo hapa, siku muhimu ya kuzungumza mchezo wetu wa kesho baina ya wapinzani wetu Prisons ya Mbeya. Kiufupi ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mchezo na Prisons yako vizuri. Najua, naelewa, nafahamu tunacheza na timu nzuri yenye technical bench nzuri yenye asili ya ushindani. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo na kutambua hivyo, tumejiandaa vilivyo kushindana nao kesho.
Karibuni kwa maswali kwa mwalimu.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Kocha, unapokutana na Prisons sasa hivi mechi ndogo, inakuwa ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu, hata upatikanaji wake wa alama tatu unakuwa ni mgumu zaidi. Na mara ya mwisho kucheza nao Benjamin Mkapa ilikuwa ni msimu mwaka jana, iliwafunga goli 1-0 la mkwaju wa penalty la Meddie Kagere. Nao pia ilikuwa mechi ndogo, ilikuwa ni mechi ngumu. Kuelekea katika mchezo wa kesho, kiufundi zaidi, namna gani ambavyo umeiandaa squad yako kuweza kuondoka na alama tatu, na je, labda kutakuwa kuna mabadiliko ya kikosi kwenye mechi ya kesho?
Asante, lakini hili jambo naomba niliweke wazi kidogo. Hii ni ligi ya NBC Premier League, ndivyo? Kwa hiyo wote waliomo mule ni washindani. Kwa hiyo futa kwanza, kuna mechi nyepesi? Hakuna mechi nyepesi. Ikisha kuwa ni mechi ya mashindano, wale wamevaa jezi zingine, nyinyi mmevaa jezi yenu nyingine, mmeingia pale na wale wasimamia sheria 17 wapo, basi hayo ni mashindano. Na moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Prisons kwamba ni washindani wenzetu, wao kwenye ligi, timu nzuri, washindani. Kwa hiyo kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu shindani kama hiyo yako vizuri na naendelea vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Allah, kesho tuwaombee hawa vijana leo walale salama, waamke salama, na kesho tukashindane. Kubwa ni kwamba nao pia wakatimiza wajibu wao.
Swali.
Yes, coach, kuna wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi kesho au watu tutarajie kuwaona ndani?
Ukiacha wale majeruhi, lakini wote wako salama, tuendelee nao vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho wale ambao watakabahatika kuvaa gwanda la Simba, kuwakilisha Simba, tuwaombe tu. Lakini kwa ujumla wake vijana wote wako vizuri na wako tayari kesho kuiwakilisha Simba.
Mwalimu, kwa kipindi cha dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili, na kikosi tayari kimeshaonekana kuimarishwa kwa baadhi ya wachezaji kuingia.
Ndio. Ndio.
Matamanio ya mashabiki na wapenzi wa Simba kuona Saido katika kikosi chao, namna gani anaweza kuperform na vinginevyo katika ufundi, kiufundi, na matarajio ya kumtumia Saido katika mchezo huu,
Ndio. Na mchezaji akishasajiliwa na Simba ni mchezaji wa Simba, na kazi yake kubwa iliyomfanya akasajiliwa na Simba ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo wakati wowote anaweza kutumika kwa sababu tayari ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kutumika kwake itakuwa ajabu sana.
tumtarajie kesho.
Ni mchezaji wa Simba, mchezaji wa Simba na kwa yuko tayari kutumikia Simba.
Swali la mwisho.
Sawa. Pengine mwalimu, mimi swali langu ni moja tu. Kumbukumbu zangu kama zitakuwa ziko vizuri, mchezo wako wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ukiwa na Simba ulicheza na Tanzania Prison baada ya kutoka Malawi ukaunganisha mkaenda Mbeya kucheza na Tanzania Prison.
Naam. Ndio. Ndio.
Mchezo ulishinda bao 1-0, kama kumbukumbu zangu za kwa nzuri, hata goli 2-0 ambaye alifunga.
Ndio. Ndio.
Labda pengine unakwenda kukutana na timu ambayo Ulianza nayo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ukiwa kama mwalimu wa kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio.
Leo unakwenda kukutana nao hasa ukiwa nyumbani kwenye uwanja wako wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho tukitarajia kutoka kwako ukilinganisha na ubora ambao ulianza nao kwenye mchezo wa kwanza uliocheza nao pale Sokoine?
Kikubwa cha kutarajia ni kwenda kucheza kwa ushindani. Kwa ushindani, kwa maana kwamba kutafuta matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa.
Na ubora wao unauzungumziaje?
Nimeshasema, nimeshazungumza, hakuna timu dhaifu, hakuna timu nyepesi. Timu zote za Premier League ni nzuri na za ushindani, na ligi hii ni ngumu na watu ni washindani. Nishazungumza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu yenye ushindani, na kwa kujua hilo na kufahamu hivyo, tumejiandaa vizuri na ushindani huo. Kwa hiyo tuko tayari kesho kwenda kushindana na Prisons.
Asante mwalimu, umeeleweka vyema.
Umeeleweka eh? Sasa
Au kuna bonus? Nyongeza?
Unakwenda kukutana na Tanzania Prison ambayo kikawaida timu yote na bonus na posho, lakini wao mdhamini wao amewaahidi kiasi cha pesa ambacho kama watapata matokeo ya ushindi dhidi ya Simba watakuwa wanakipata.
Ndio.
Ahadi kama hizi, wewe ukiwa kama mwalimu wa timu pinzani unakutana na timu ambayo imepewa ahadi kubwa ya pesa nyingi, pengine ugumu uko wapi kwako kukutana na timu ambayo ina ahadi ya kwamba mkishinda mnapata kiasi kikubwa cha pesa hiki hapa?
Sasa waulize hao waliopewa ahadi. Waulize hao waliopewa ahadi watafanya nini? Sisi kubwa ni kwamba tumejiandaa kushindana na Prisons. Whatever wamepewa ahadi, hawajapewa ahadi, sisi tunachoamini fair play, tunawaheshimu kama wapinzani wetu, tunakwenda kushindana nao kama wapinzani wetu. Swala la ahadi waulizeni wenyewe kwa sababu wameahidiwa wao. Sawa sawa bosi.
Asante.
Salamu alaikum. Mungu awabariki sana.
Tumpishe mchezaji. Ni mwalimu Mgunda mzungumzia kiufundi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison. Na sasa ni nafasi ya Gadiel Michael kwa niaba ya wachezaji wenzake. Gadiel, kwa niaba ya wachezaji wenzako, ni fikra gani ambazo zinawajia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison? Mnawafahamu, mshakutana nao, ni kitu gani ambacho kinawajia pamoja na wachezaji wenzako kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kwanza kikubwa kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sote ni wazima, tuko vizuri. Tumeweza kumaliza mechi zote kanda ya Ziwa, tumeweza kurudi hapa salama tukiwa na pointi nzuri tu kule. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeweza kujiandaa vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tunajua mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo mzuri kwa watu wote kwa sababu wao ni timu nzuri na sisi pia ni timu nzuri, afu pia ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, sisi sote tuko na hari kamili, tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Asante. Nakaribisha maswali kwa mchezaji.
Nimeshajibu.
Swali?
Hamna swali.
Mara nyingi mnapokutana na Tanzania Prison kuna nafasi nyingi mnazitengeneza, lakini mwisho wa siku na kutokea ambayo ni chache ile ambayo mnategemea. Unadhani ni sehemu gani ambapo huwa mnakwama?
Kila timu huwa inapata nafasi. Kwa hiyo inategemea ni wakati gani utatumia nafasi zako. Kwa hiyo sisi kama wachezaji swala hilo tayari walimu wetu wameshalifanyia kazi. Tumeshalifanyia kazi tayari, walimu tayari washalifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo tunaamini kila nafasi tutakayoipata tutaifanyia kazi kwa sababu Prison ni timu nzuri na ni timu yenye ushindani. Kwa hiyo I mean kwamba kila nafasi tutakayoipata lazima tuitumie. Kwa hiyo tayari walimu wetu washatuelekeza jinsi ya kufanya, tushafanyia marekebisho makosa ambayo tuliyafanyia mwanzo. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kila nafasi ambayo tutaitumia, kila nafasi ambayo tutaipata basi tutaitumia kwa usahihi.
Watarajie nini washabiki wa NBC pamoja na wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki wote watarajie mazuri kutoka kwetu, hasa mashabiki wetu wategemee mazuri kutoka kwetu kwa sababu tunazidi kuwapa furaha. Tumetoka kanda ya Ziwa, tumewapa furaha, kwa hiyo tumerudi nyumbani, sehemu yao ambayo ya kupata furaha zaidi ni hapa nyumbani. Kwa hiyo wategemee furaha zaidi katika mchezo wetu wa kesho.
Yes, karibu.
Safi. Kwema.
Nimefurahi.
Sawa, vizuri sana. Gadiel, kuna tofauti ya pointi 6 kati ya vinara wa ligi ambao ndio mabingwa watetezi nanyi. Mmeanza msimu mkiweka wazi kabisa na nia ama malengo ya kuchukua Yaani kulipunguza ama kulifikia ile gap mnapokuwa kwenye michezo ya namna hii?
Pressure inakuwepo kwa sababu hatuchezi peke yetu, tunakutana na timu tofauti tofauti na kila timu zinazokuja zinakuja kwa nguvu yake. Kwa hiyo pressure lazima tuwe nayo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, sisi kama Simba timu kubwa, kwa hiyo tunajaribu kuihandle pressure hiyo. Tutadili nao vipi ili tuweze kupunguza gap tuliyokuwa nayo, kwa sababu ligi bado ni ndefu. Kwa hiyo nafikiri point 6 kwa timu kubwa sio kubwa sana. Yeah.
Karibu.
Sawa. Wachezaji wenyewe wanasema inapokuwa mechi kubwa ndipo ambapo wanakuwa na pressure inakuwa kubwa. Lakini ukitazama matokeo ya Simba na Tanzania Prison, yani ni matokeo ambayo kama ya kupokezana. Leo Simba kashinda, sare. Labda pengine nyinyi kama wachezaji watii pressure na hofu ya kuamini kwamba matokeo yanaweza kuwa tofauti na mkatoka kwenye mbio zenu hizi za ubingwa.
Ndio maana nikasema kwamba kila timu iliyoingia katika ligi msimu huu ni timu bora na ni timu nzuri. Kwa hiyo kila matokeo ambayo tunakutana nao na timu tofauti lazima tuyaangalie kwa umakini zaidi. Prison tuliweza kushinda kwao, tulishinda moja, lakini tulishinda jioni kidogo. Kwa hiyo matokeo hayo lazima pia tuyaangalie. Tuanzie pale tulipoishia kwamba tulipata goli lakini dakika za jioni. Kwa hiyo lazima tupate magoli mapema ili tuweze kuja katika sehemu nzuri zaidi.
Sawa. Mbona unafurahi?
Kwanza kuchoma sindano.